BMG pamoja daima. Shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini lenye makazi yake jijini Mwanza linatekeleza mradi wa kuwajengea uwezo wanajamii pamoja na taasisi za serikali kupinga hadharani vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wasichana na wanawake mkoani Kigoma. Utekelezaji wa mradi huu wa majaribio ulianza mwaka jana mwezi Aprili na utafikia tamati mwaka huu mwezi Machi, ambapo unatekelezwa katika wilaya za Kibondo, Kakonko pamoja na Kasulu kwa ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya wanawake la UN Women kupitia ufadhili wa serikali ya Norway.
Kwanza tumejenga uwezo wa wanaharakati 200 ambao wanajitolea kutoa elimu na msaada wa kisheria bure. Lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa dawati la polisi ili kuweza kutoa elimu hiyo pamoja na kushughulikia mashauri. Na kwa kweli ushirikiano wetu na wenzetu wa jeshi la polisi umekuwa na mafanikio makubwa kama walivyoweza kutoa katika taarifa yao, ni kwamba elimu ile sasa imefanya kuwe na ongezeko la mashauri kutoka 2017 ambapo walikuwa wametaja kwa idadi ile, na ikaonekana kutoka 243 2017 mpaka 307 2018. Lakini tumeweza kufikia watu 73,057 na lengo la mwanzo lilikuwa ni watu 42,000.
Tofauti na mikoa mingine hususan kanda ya Ziwa, ukatili wa vipigo kwa wanawake si mkubwa katika mkoa huu wa Kigoma. Changamoto kubwa hapa ni wanaume kutelekeza familia. Jambo hili hufikia pabaya zaidi, kwani kutokana na ugumu wa maisha wanawake nao hutelekeza watoto.
Wenyeji ni kama walikuwa wamesahaulika. Kwa hiyo utakuta jitihada nyingi zilikuwa zimewekwa kwenye makambi, lakini huku kuna changamoto nyingi. Ndio mahala ambapo mara ya kwanza kukuta mwanamume akitelekeza familia, mwanamke naye anatelekeza, anasema isiwe shida. Kwa hiyo unaweza ukaona hizo changamoto zilivyo.
Hali hii ni mbaya zaidi kwa watoto, kwani hukosa malezi bora. Mbaya zaidi, hukumbana na changamoto ya ukosefu wa chakula. Njaa inapozidi, watoto nao huamua kuingia mitaani. Hapa ndoto na haki ya watoto kupata elimu hupotea na janga la utapia mlo huanza kuwaandama, na matokeo yake ni kutengeneza jamii isiyo na maendeleo.
Mume wangu alinitelekeza na familia ya watoto watatu kwa muda wa miaka 3, akiniambia kwamba mimi ni golikipa, yeye amepata mfanyakazi. Baada ya hapo nimeishi na hao watoto na nimekutana na changamoto nyingi, nimepambana nao mpaka huo muda wa mwaka jana mwezi wa 11.
Matukio ya aina hii hayana manufaa kwa jamii ya Wanakigoma, hivyo mamlaka husika hazipaswi kukaa kimya. Badala yake zinapaswa kutumia mwanga ambao tayari umeanza kuonekana kutokana na juhudi zinazofanywa na shirika la Kivulini.
Kwa kweli nilivyomfuata dada Rehema alinisaidia kwa kiasi kikubwa. Aliweza kumuita mume wangu na tukakaa naye akatushauri. Baadaye mume wangu alirudi kwenye mstari akasema tumsamehe kwa sababu yeye ni binadamu, alifanya asiyoyajua kulingana na tamaa za kimwili. Baada ya hapo kweli nilimsamehe na tukarudiana mpaka muda huu tuko naye na tuendelee naye vizuri, na ananisaidia kwa kweli kikubwa kulea familia.
If you are angry, you have so much muscles. Use it to work instead of beating your wife.
Shughuli hii inayofanywa na wanaharakati wa kujitolea zaidi ya 200 mkoani Kigoma ambao wamejengewa uwezo na shirika la Kivulini inapaswa kuungwa mkono. Hivi sasa idadi ya matukio yanayoripotiwa polisi kupitia dawati la jinsia na watoto imeanza kuongezeka. Hivyo dawati hilo linapaswa kuyashughulikia ipasavyo matukio hayo, huku wananchi na wahanga wa matukio ya ukatili wa kijinsia wakihimizwa kutoa ushirikiano wa kutosha.
Mwaka 2017 kesi za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto ziliripotiwa zilikuwa kesi 243. Mwaka 2008 ziliripotiwa zilifikia kesi 307, hivyo kuna ongezeko la kesi 64. Kutokana na takwimu hiyo inaonyesha kwamba jamii imepata elimu na ufahamu wa madhara yatokanayo na ukatili wa kijinsia.
Mojawapo kati ya mambo ambayo tunayafanya sisi kama wanaharakati ni kutoa elimu kwa jamii.
Tunazunguka katika vikundi mbalimbali vya ujasiriamali, tunakwenda makanisani, tunakwenda misikitini, lakini pia tunafanya midaharo kwenye masoko mbalimbali siku za soko, lakini pia tunaongea na wanajamii katika vitongoji na mitaa yao ili kuweza kupambana na kutoa elimu ya kupambana dhidi ya ukatili wa wanawake na wasichana.
Tunaomba wanatupa mafunzo ya mara kwa mara ili tuweze kupunguza, sio kama sio kumaliza kabisa tatizo hili la ukatili wa kijinsia katika jamii zetu mkoa wa Kigoma na wilaya zote kwa ujumla. La mwisho niombe tena watu wa Kivulini na hawa wafadhili waweze kuwafadhili ili tufikie na kata nyingine.
Hii ilikuwa Januari 24 mwaka huu 2019, ambapo balozi wa Norway nchini Tanzania Mama Elizabeth Jacobsen alifika mkoani Kigoma kujionea shughuli na miradi mbalimbali inayofadhiliwa na serikali ya Norway, ikiwemo mradi unaoendeshwa na shirika la Kivulini pamoja na ujenzi wa jengo la polisi dawati la jinsia na watoto wilayani Kibondo, ambapo aliahidi ushirikiano zaidi katika kupambana na ukatili wa kijinsia ili kuhakikisha jamii inakuwa salama na yenye maendeleo.
And we are happy that the program is not only focusing on agriculture and economic activities.
Na anasema wanafurahi kutoa msaada wao kwa Kigoma katika mpango jumuishi wa taasisi za Umoja wa Mataifa ambao sio tu unajikita kwenye kilimo lakini pia maendeleo,
but also on social protection for children and women.
Na hasa kwenye ulinzi wa wanawake na watoto.
Because without healthy families, it's hard to have healthy communities and prosperity and development.
Pasipo na familia salama, huwezi kuwa na jamii salama na huwezi kuwa na maendeleo na ustawi.
And in this region you have received many refugees, which we are very grateful for, but we also want to support and strengthen the local communities in this area.
Anasema mkoa wenu kwa kweli umekuwa unapokea idadi kubwa ya wakimbizi ambayo wanafurahia, lakini pia sasa wana dhamira ya kuimarisha wenyeji.
Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Mimi ni mwandaaji na msimuliaji wako George Binagi, GB Puzzle. BMG pamoja daima.